Ndivyo ambavyo tumeshuhudia dakika 90 na Young Africans kuibuka na ushindi mzuri kweli kweli ambao umefanya sasa kutinga hatua inayofuata ya nusu fainali kombe la CRDB. Mambo ilikuwa si kitoto kweli kweli, unaambiwa Stand United kafurukuta, kapambana, lakini mwisho wa siku wanasema mtoto hawezi kulala na chenchi, na Young Africans anatinga hatua inayofuata na sasa rasmi nusu fainali atakwenda kucheza na JKT Tanzania. Mambo ni mazito kweli kweli. Tuko naye hapa Dominic Salamba, utakwenda kusikia mengi na mazuri, lakini taarifa hizi bwana zinapewa nguvu kubwa mno na Tan Nice, mabingwa hawa wa kuzalisha pool table nzuri bora bomba na za kisasa. Wanapatikana maeneo ya Mabibo Hostel. Fika kiwandani ili uweze kujipatia bidhaa bora kwa gharama nafuu mno. Njoo sasa tuzungumze naye Dominic Salamba, ushindi huu wa Yanga kwake ni ushindi wa aina gani? Alitarajia ama Stand United walikuwa waharibu shughuli? Dominic Salamba, kwa vizuri?
Mimi namshukuru Mungu niko vizuri.
Ndio, Young Africans wametinga hatua ya nusu fainali.
Nafikiri ni kitu ambacho kilikuwa kinatazamiwa kwa sababu ukiangalia kwa maana ya malengo ya Yanga walionayo katika msimu huu na hata katika kabla mechi yao dhidi ya Tabora ya ligi, alinukuliwa akizungumza rais wa klabu hiyo Engineer Hersi kwamba malengo yao msimu huu ni kuchukua vikombe vyote vya ndani, unaona, kwa sababu tayari walikuwa wamekosa hatua ya robo finali mchezo wa klabu bingwa barani Afrika.
Ndio. Kombe vyote. Ndio. Yes.
Lakini kwa kikosi walichonacho nadhani kinaakisi kuweza kuwa washindani mpaka katika hatua ya fainali, kwa sababu ukiangalia wana kikosi ambacho hakina sababu.
Ya fainali.
Kama leo Yanga angeweza kupoteza dhidi ya Stand United, maana yake Yanga angeweza kuzungumza nini in terms of quality ambayo wako nayo, malengo walionayo, fan base wako nyumbani.
Yeah.
Kweli ilikuwa ni mechi ambayo tu ilikuwa inakwenda kuangalia Yanga ataingia na staili gani na atakwenda kushinda ushindi gani, ukizingatia kwamba ni mechi ambayo wanacheza, lakini malengo makubwa pia yakiwa katika ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu wana mechi chache zimebakia, mechi 4 au 5 ambazo zitakwenda kuamua ubingwa wa msimu huu.
Yes.
Kwa hiyo binafsi nilijua kwamba itakuwa ni mechi ya ushindani, lakini mwisho wa siku Yanga ana nafasi kubwa kupata matokeo ili aingie hatua nusu finali kwenda kukutana na JKT ambao katika mechi ya jana waliweza kushinda dhidi ya Pamba.
Okay. Ndio. Ukitazama Stand United unafikiri nini hasa kimefanya poteze huu mchezo? Labda ubora wa kikosi cha Yanga kwa maana ya midhania, Young Africans wamepata advantage hiyo, ama mbinu za mwalimu zimekuwa bora sana kwa upande wa Miloud na kuipa Young Africans ushindi?
Nafikiri jambo la kwanza ni uwiano wa fitness level.
Okay.
Ujue championship ni ligi ambayo inakuja, lakini wachezaji hawawezi wakawa na utimamu kama wachezaji wa ligi kuu Tanzania bara kutokana na ushindani, lakini pia Yanga katika msimu huu imecheza mechi nyingi sana.
Very sure.
Kwa wachezaji wake tayari wapo kiushindani, unaweza kusema kwa 60% mbele ya wachezaji wa Stand.
Ni kweli.
Kwa hiyo walivyokuwa wanacheza kutaka mchezo na malengo walionayo.
Yes.
Kwa hiyo ni mechi ambayo walikuwa wamezidiwa kuanzia kwenye game plan yenyewe, lakini pia hata utimamu, lakini hata uwezo wa kuweza kuhimili pressure ya mchezo. Unajua Yanga katika safu yake pale mbele ilivyokuwa imekaa, ambapo wanakuwa wanaweza kuataki, uwezo wao kuweza kufanya counter attack, wanavyokimbia na mpira, viungo ni mafundi, lakini pia hata backline zao za pembeni zimekuwa na uwezo mkubwa kuweza kusogea na kuweza kushambulia.
Yes.
Wakati mwingi watengeneza uwiano ulio sahihi wa namba baina ya kushambulia na eneo la kulinda. Kweli kwa ni mechi ambayo kama JKT nani Stand United walikuwa yani kama wamezingirwa kila upande, na ambacho kwa kinatakiwa ni wao tu kuweza kujua muda gani wataanza kuruhusu magoli ya kwanza na magoli mengi ambayo yameweza kufuata.
Ndio. Bana, ni ushindi huo wa Young Africans ambao umewapeleka moja kwa moja klabu hii ya Yanga kwenye hatua inayofuata kwa maana ya nusu fainali. Young Africans wana kibarua sasa kwenda kucheza na JKT Tanzania. Ikumbukwe kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara wameshamalizana. JKT Tanzania mchezo wa kwanza lilazimishwa kipigo cha mabao 2-0 kwenye uwanja ambao Yanga walikuwa wanautumia. Lakini kwa sasa hawautumii sana kwa sababu mambo yalikuwa mabaya kweli kweli, uwanja wa Chamazi ulioko pembezoni kidogo mwa jiji la Dar es Salaam. Alafu mzunguko wa pili Young Africans alikwenda kule Mbweni, umeelewa vizuri eh? Alikutana na JKT Tanzania. Shughuli ilikuwa nzito kwa sababu Young Africans alilazimishwa suruhu ya kuto kufungana kwenye dakika zote 90, na baada ya kufuzu vijana hawa wa JKT Tanzania wakaulizwa kuhusiana na klabu ya Yanga kama itafuzu, wakasema waje tu. Umeelewa vizuri eh? Sasa je, Young Africans atakubali mchezo wa pili kutopata ushindi mbele JKT Tanzania? Mambo yako vipi? Dominic Salamba anatazama vipi nusu finali hii?
Mimi nafikiri tu ukiachilia mbali maneno na tambo na hizi propaganda za nje ya mpira, Uwezi ukaichukua JKT Tanzania ukaiweka katika mizania ya Yanga, itakuwa tu ni story na kutafuta tu wakati mwingine watu waweze kukufuatilia, lakini kwa maana ya ubora Yanga ni bora mara mbili ya JKT.
Yes. Okay. Okay.
Ingawaje matokeo yanaweza katokea yoyote, lakini uwezi kwa fakta yoyote ile uwezo ukasema uichukue JKT.
Sawa.
Kuna zile kauli mnakuwa mnazungumzaga, si wao wapo 11, hizo ni kauli za kishujaa, na ndio maana ukiangalia kama 11 huyu anakuwa analipa kiasi hiki na huyu kiasi hiki, timu inajiandaa huku inajiandaa huku, hii timu ina fan base hizi.
Ndio. Na sisi tuko 11. Yeah.
Kwa hiyo kuna fakta nyingi, sio tu idadi ya watu wanaweza kupatia wewe ukapata kujiamini.
Yes.
Kwa level ya Yanga, Yanga wapo katika level nyingine. Kwa hiyo katika mechi hiyo tunategemea, yani ikitokea Yanga ameshinda goli 3, goli 4, 5 sio issue, lakini ikitokea JKT Tanzania ameweza kuresist ndio itakuwa ni story, na tutaangalia, sio tutawaangalia wao, tutawaangalia Yanga wapi walikuwa wamefanya makosa mpaka wakashindwa kupata matokeo, kwa sababu ni mechi ambayo obviously inatakiwa waweze kushinda.
Yeah. Matokeo. Ndio. Uwanja utakuwa ni neutral ground. Umeelewa vizuri eh? Kwa maana si uwanja wa Mbweni wa JKT wala si uwanja wa KMC ambao Yanga wanaotumia kama uwanja wao wa nyumbani. Mchezo wa mwisho Yanga wakati anacheza na JKT, watu wengi walilaumu Young Africans walinyimwa sijui uhuru na ndio maana alishindwa kupata matokeo. Unafikiri neutral ground hii inaweza pia ikawa ni advantage kwa Yanga mbali na ukubwa wake, lakini pia neutral ground inaweza kuwa pia faida kubwa kwa sababu Young Africans popote anapopelekwa ndani ya ardhi ya Tanzania yuko nyumbani yeye.
Nafikiri jibu tayari ushajibu kwamba katika ardhi ya Tanzania, Tanzania bara kokote ambako mechi itakwenda kupangwa, bado Yanga atakuwa yuko nyumbani.
Yes.
Yaani hakuna sehemu utakwenda Yanga atajifili yuko ugenini. Kwa hiyo ni swala tu ambacho kitaangaliwa, pengine ni hali ya pitch ndio inaweza kwenda kubadilisha uhalisia wa mchezo.
Okay. Yes.
Hali ya pitch itakuwaje, kwa sababu ndio kitu pekee ambacho wakati mwingine inakuwa ni factor ambayo inaweza ikadetermine timu iweze kuingia na approach gani.
Ya pichi. Okay.
Kwa hiyo kama utakuwa na naamini sasa hizi viwanja vingi ambavyo tuko navyo katika ligi yetu vimeweza kuboreshwa kwa sehemu kubwa, pitch zimekuwa yani za kuvutia, mpira unaweza kwenda vizuri, lakini pia tukumbuke kipindi hiki ni kipindi cha mvua.
Yeah.
Kwa hiyo ni kuangalia tu pitch gani ambayo itakwenda kutumika, hiyo ndio itakuwa ni factor. Lakini ukitoa factor hiyo, kokote ambako Yanga utampeleka, Yanga yuko nyumbani, lakini bado pamoja na hali yote ya pitch, bado Yanga ana advantage ya kupata matokeo katika mechi inayofuata.
Ndio. Bana, Yanga ana advantage ya kupata matokeo kwenye mchezo unaofuata. Sawa Dominic Salamba. Hapo hapo kwenye klabu ya Yanga. Kwa jinsi ambavyo sasa timu zilizoingia hatua hii ya nusu fainali, Simba yeye anakwenda kucheza na Singida. Yoyote atakayeshinda anaingia fainali. Young Africans hapo umempa nafasi kubwa pia ya kutinga fainali. Unamwona Young Africans akilitetea taji lake kwa jinsi ambavyo wapinzani wake atakakutana nao, ama Simba ama Singida Black Stars.
Nazungumza tena, kwa sasa hivi Yanga ndio standard ya ubora wa ligi yetu.
Hakuna wa kuzuia.
Yaani ndio standard. Yaani mechi yoyote ya ndani when it comes Yanga against timu nyingine yoyote, sawa, faida ya ziada inapewa Yanga kutokana na ubora alionao.
Okay. Okay.
Yakitokea matokeo mengine ndiyo matokeo ya mpira. Yaani hakuna mechi ambayo utakaa utasema Yanga akutana na Singida au na Simba uanze kuumiza kichwa kwa ubora wa timu zote mbili.
Okay.
Yanga yuko far better compare na timu nyingine zote ambazo zimebakia.
Okay.
Lakini kwa sababu ni mechi, ni fainali, ni nusu fainali, wakati mwingine patakuwa pana mambo mengi, ndio inaweza kutengeneza ile amsha amsha na ugumu wa mchezo.
Sawa.
Lakini mwisho wa siku kama tutazungumzia uhalisia wa mchezo, Yanga ana nafasi, lakini matokeo yanaweza kutokea yoyote.
Jamvika na Salamba sasa tunambetiaje Yanga kuanzia hatua hii ambayo anaendea ya nusu fainali mpaka fainali? Nini tufanye wanajamvika na Salamba?
Yanga ni timu ambayo imekuwa katika wastani na wastani wa kushinda magoli mawili kwenye kila mchezo na kuendelea.
Okay.
Ndio mpaka sasa ukiangalia katika ligi wana magoli nafikiri ni 61 au 63 sikumbuki. Lakini magoli 60 na kitu katika mechi 20 na kadhaa, nafikiri mechi 24 ambazo wamecheza 25.
Yes.
Kwa hiyo unaweza kuona kugawanya kwa wastani wameweza kutengeneza magoli mawili kwenye kila mchezo. Kwa hiyo mechi yao yote ambayo wanacheza, Yanga ikishinda goli moja inakuwa ni changamoto kwa watu wengi. Kwa hiyo ukiangalia unaweza kwenda kumpa Yanga ashinde na over 1.5.
Bwana, mambo ni mazito kweli kweli. Hiyo ndiyo Jamvika na Salamba, na hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea kupata maokoto kupitia Jamvika na Salamba. Hii ni kampuni bora kweli kweli ambayo inaendelea pia kutengeneza maokoto kila kukicha, kila muda mambo yanaendelea kuwa mazuri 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 mno, kwa sababu Jamvika na Salamba bwana ndio kimbilio. Lakini wacha pia nikusii, ili upate fedha ambazo zinazalishwa na Jamvika na Salamba, cha kufanya na kitu kimoja, tembelea kwenye peji mbalimbali za Jamvika na Salamba ili kuendelea kupata taarifa, usije ukakosea namna ambavyo unaweza kutengeneza maokoto yako. Umeelewa vizuri eh? Jamvika na Salamba wanakupa pesa, lakini hakikisha vigezo na masharti vinazingatiwa. Tembelea kwenye page ya Instagram ya Dominic Salamba, lakini bila kusahau YouTube huku pia kuna Salamba TV.
Pia ziko taarifa nyingi mno na ile ya Jamvika na Salama ambayo ya Instagram, zote zinatoa taarifa bora mno kuhusiana na majamvi haya yanavyoweza kukunufaisha wewe na jinsi gani pesa yako itakuwa salama, lakini ni jinsi gani unatakiwa ufanye ili kuendelea kuwa bora zaidi. Kwa dakika moja kama si sekunde kadhaa tu, nusu fainali si dhambi kuizungumzia, ambayo hii ilishatangulia kati ya Simba na Singida. Hapa kila mtu analizungumza lake. Nani unamuona na kwenda fainali kucheza na Yanga? Kwa sababu wewe Yanga ushampeleka moja kwa moja fainali.
Simba ana advantage.
Okay.
Kwa nini? Kwa sababu Simba ana advantage sio tu kwenye pitch. Ni timu kubwa ambayo siku zote when it comes kwenye hatua ambazo unafikiria kuna kitu mbele, lazima ule utashi na hamu wao itakuwa ni zaidi, kwa sababu mwisho wa siku watu watauliza.
Yes. Yeah. Yeah.
Yaani ikitokea leo Simba amefungwa na Singida, no matter Singida akiwa na ubora kiasi gani, lakini mashabiki wa Simba lazima waweze kuhoji, kwa sababu wanaamini kwamba wao wana deserve kuweza kushinda.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo hali ndio inapelekea kuwa kuna msukumo kuanzia ndani mpaka nje ya kiwanja.
Mpaka nje ya kiwanja, yes.
Kwa hiyo when it comes mechi yoyote ya Simba na timu nyingine hizo, ukitoa Yanga, Simba wanakuwa wanampa faida, ingawaje kwa maana ya ubora, ukiachilia fakta nyingine zote za nje ya kiwanja na mashabiki, si mambo ya pressure na nini nini, bado Singida wana kikosi ambacho kinalingana na Simba kwa ubora.
Yeah. Ndio. Ala.
Yaani kwa maana ya vikosi, Singida anaweza akabatwa na Simba vizuri tu na lolote likaweza kutokea, lakini kitakachokuja kumsumbua ni other factor ya nje ya kiwanja, pressure, mashabiki na vitu vingine vingi ambavyo viko nje ya kiwanja.
Yeah.
So ukiangalia hata waamuzi, vitu vingine vingi, hizi timu mbili kubwa zinakuwa zinapewa faida ya ziada.
Yes.
Kwa hiyo ukiingia wewe ili uweze kushindana nayo, iwe ni Yanga au Simba, lazima uwe umekamilika kwenye kila idara, nidhamu, yani kila kitu ufanye kwa usahihi.
Yeah.
Kosa dogo utakalofanya inawezekana likawa la kawaida, lakini mwamuzi hilo akakumiza nalo hilo hilo, kwa sababu unacheza na timu nini, timu kubwa ambayo ina pressure kubwa.
Una timu kubwa, yeah.
Kwa hiyo kuwafunga Simba na Yanga ni zaidi ya mpira, yani ni zaidi ya kuwa na ubora. Lazima uwe na vitu vingi, kwa sababu wao wanakuwa wanalindwa na fakta nyingi. Kwa hiyo when it comes Simba na Singida, utampa Singida kwa sababu tayari ni timu kubwa ambayo akishindwa kufunga Singida anakuwa kwenye wakati mgumu, tofauti na Singida akifungwa na Simba.
Tutarajie fainali ya Simba na Yanga kwa mujibu wa maneno ya Dominic Salamba. Mimi naitwa Cisco, brother hapa Dominic Salamba amezungumza mengi na mazuri, umepata kuyasikia na kuelewa vizuri mno. Nyuma ya kamera yuko Florence Lenatus Mwamba kweli kweli. Itoshe kusema waila lika ba salam.